Mahakama ya New York Marekani imekataa ombi la msanii Sean Diddy Combs kutaka kuachiliwa kwa dhamana na kuishi katika nyumba binafsi, yani apartment, wakati akisubiri kesi inayomkabili ya mashtaka ya usafirishaji binadamu kwa ajili ya unyanyasaji wa kingono kuanza kusikilizwa mwakani 2025. Jaji anayesimamia kesi hiyo aitwaye Aruni Subramanian amesema hakuna masharti yanayoweza kuhakikisha usalama wa jamii kutokana na tabia za Diddy Combs alizozifanya katika kesi zinazomkabili, huku msanii huyo akihofia kuwa endapo atapewa dhamana atawatisha mashahidi. Mawakili wa Combs walitaka mteja wao aachiliwe kwa dhamana ya dola milioni 50 sawa na shilingi bilioni 125 za Kitanzania na kugharamia ulinzi pamoja na kuishi katika nyumba binafsi, yani apartment, lakini ombi hilo limetupiliwa mbali na mahakama na msanii huyo akiendelea kusalia gerezani. Combs alikamatwa mwezi Septemba mwaka huu na amekana mashtaka yote yanayomkabili. Kwa sasa anazuiliwa katika gereza la Metropolitan Detention Center huko New York, huku serikali inasisitiza kuwa kuachiliwa kwake kunaweza kuhatarisha usalama na mashahidi, huku serikali ikisisitiza kuwa kuachiliwa kwake kunaweza kuhatarisha usalama wa mashahidi na jamii. Wakili wa Diddy Combs, Marc Agnifilo, amesema kesi ya msanii huyo imepangwa kuanza kusikilizwa rasmi mwezi Mei mwakani. Mimi ni Cecilia Mkini wa Jamii TV, usisahau kusubscribe.